Ndugu yangu, ikiwa unaamini ya kuwa Mungu anasemaka, Mungu anajibiaka, Mungu anasikiaka, naomba unisikilize. Na pia ninatafuta kukuswali, Mungu alikuambiaka nini juu ya taifa, juu ya nchi ya Kongo? Je, Mungu alishaka kuambia kitu? Mimi nitakwambia kuhusu zaidi hii vita ya hizi nchi mbili jirani. Ni mambo mazito na mamoja tumeyasema kidogo, na muda utafika tutasema yote wazi. Mimi Mungu aliniambia na kanionyesha maalama ya kuwa sio mapenzi ya Mungu Kongo igabuliki, sio plan ya Mungu, ni plan ya shetani. Sio plan ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Tunajua mwizi anakujaka ili kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu, lakini Mungu anakiaka ili tuwe na uzima tele. Akaniambiaka, lakini tunaweza tukaishi pamoja kwa umoja. Kama Wanyarwanda wanatamani kuishi Kongo, wanaweza enda kuishi, lakini kwa amani, na wanafata mahusia ya nchi ambayo wanaingia ndani. Kama Wakongomani wanatamani kuishi Rwanda, waende waishi kwa amani na umoja na wafate sheria za kule Rwanda. Nilisemaka kwenye mkutano mu 2013. Mungu hapendi vita. Kwa kuhakikisha ile ambayo tunasema juu ya kuishi pamoja kwa umoja bila Kongo kugabuliwa, nina alama tatu. Na Mungu akisaidia nitawaambia, nitasema wazi. Mungu anitie nguvu na Mungu atusaidie. Oh Bwana, watu wanachoka. Ufalme wako uje sasa Bwana, na mapenzi yako sasa yafanyike.